Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimefanya uchambuzi wa muswada wa mabadiliko ya sheria mbalimbali nambari 2 2024 ambayo iliwasilishwa bungeni Februari 16 mwaka huu, inayolenga kurekebisha sheria ya uhamiaji sura namba 54 pamoja na sheria ya ardhi. Pia mswada huo una pendekezo la kurekebisha vifungu 17 vya sheria ya uhamiaji ambayo baadhi ya vifungu hivyo vinalenga kuanzisha hadhi maalum ya uraia.
Kwa hiyo tumefanya uchambuzi wa sheria ya mswada wa mabadiliko ya sheria namba 2 ya mwaka 2024 iliyowasilishwa bungeni tarehe 15 Februari mwaka 2024, ambapo hii inalenga kurekebisha sheria ya uhamiaji sura namba 54 pamoja na sheria ya ardhi. Inaitwa Miscellaneous Amendment namba 2 ya mwaka 2024. Na imeweka mapendekezo ya kubadili sheria ya uhamiaji sura namba 54 na sura namba 13 mtawalia. Kwa hiyo lengo letu sasa ni kuisaidia jamii kutambua na kujua kuhusu mswada huu, maana umekuwa na majadiliano mengi. Wananchi walioko nje ya nchi wanaogopa, wana wasiwasi kwamba mswada hujawasaidia, lakini wananchi wa ndani nao wanahisi kwamba rasilimali zao zitachukuliwa na watu wa nje ambao wanakaa nje tayari, wakitoa kwamba wale wana fursa nyingi zaidi, na wana wakisema kwamba ni Watanzania wanatakiwa waje kupata uraia pacha au masuala ya hadhi maalum. Kwa hiyo kwa ufupi, huu mswada unapendekeza kurekebisha vifungu 17 vya sheria ya uhamiaji ambayo baadhi ya vifungu hivyo vinalenga kuanzisha hadhi maalum ya uraia.
Baada ya kituo hicho cha haki za binadamu kufanya uchambuzi wa muswada, imebaini baadhi ya changamoto za sheria ambazo zina athari kwa haki za binadamu.
Kwa hiyo baada ya kufanya uchambuzi, tumebaini changamoto mbalimbali za kisheria ambazo zina athari kwa haki za binadamu, lakini pia zina athari kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maamuzi mbalimbali ya mahakama kama ifuatavyo. Kwanza, kusitishwa kwa hadhi maalum kwa kosa la kutoa kauli isiyo na utii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mswada huu unaweka mamlaka makubwa kwa Kamishna Mkuu wa Uhamiaji kusitisha hadhi maalum ambayo moja kwa moja ina athari ya kufutwa kwa haki ya kumiliki ardhi chini ya sheria ya nchi. Kuna changamoto kubwa ya kisheria kwa kuweka sababu zitakazopelekea kusitisha kwa hadhi maalum, ambapo mojawapo ni kufanya kitendo au kutoa kauli isiyo na utii au ina athari kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hiyo kauli isiyo na utii inaweza ikawa ikatafsiriwa kutokana na mtazamo wa mtu. Kwa hiyo tuna wasiwasi kwamba itavunja haki ya binadamu. Na tukumbuke kwamba kabla ya mapendekezo haya, umiliki wa ardhi wa Tanzania ulikuwa ni kwa raia wa Tanzania peke yake. Kwa hiyo ilikuwa ukishaukana uraia wa Tanzania, ukienda kukaa nje ya nchi, unapoteza na haki zako za kumiliki ardhi. Ukitaka kuja kumiliki ardhi, maana yake lazima ufanye chini ya mwekezaji. Unakuwa kama mwekezaji mwingine, kama mtu ambaye amezaliwa nchi nyingine. Kwa hiyo tunaona sasa hichi kifungu kama kitawabana hawa watu uhuru wao wa kujieleza, na itatafsiriwa na inasema kama itakavyotafsiriwa na kamishna. Kwa mamlaka makubwa amepewa kamishna kutafsiri kwamba hii ni utii au sio utii. Kwa hiyo kwenye haki za binadamu kuna kitu kinaitwa clawback clause. Clawback clause maana yake ni haki ambayo unapewa kwa mkono mmoja na unanyang'anywa kwa mkono wa pili. Ndio kifungu hiki hapa. Lakini ya pili, changamoto ya pili ni kusitishwa kwa hadhi maalum kwa kosa la utovu wa maadili. Kwa upande mwingine, hiyo hadhi maalum inaweza ikabatilishwa ikiwa kamishna anaona si vyema kwa manufaa ya umma mtu huyo kuendelea kushikilia hadhi hiyo. LHRC inaona kwamba maamuzi hayo yanaweza kutafsiriwa kwa namna mbalimbali ambayo inamweka diaspora katika hatari. Kwani tendo lolote kinyume na maadili linaweza kutafsiriwa na kutumika kwa njia ya upendeleo. Sheria haijaweka utaratibu wa kufuata na haki ya kusikilizwa kabla ya hadhi maalum kubatilishwa. Swala la tatu ni kipimo cha maadili mema kama moja sifa ya kupewa hadhi maalum. Kwa hiyo sheria inasema kwamba ili kabla hujapewa hadhi maalum tutaangalia maadili yako. Muombaji anatakiwa aonyeshe kwamba ana maadili mema. Sasa changamoto ya kifungu hiki ni kwamba tafsiri ya utekelezaji wake inaweza ikawa haitaleta haki. Kwa sababu nini maadili mema yana kipimo gani? Na Kama ukiwa ameweka kwamba hajawahi kufanya hivi, hajawahi kufanya hivi, hajawahi kufanya hivi, inawezekana na kama kuna uthibitisho. Lakini nimesema tu mojawapo ya sifa ni kuwa una maadili mema. Kwa hiyo tunaona hiki kipengele kina ukinzana na misingi ya haki na usawa kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia, lakini ni kinyume na ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mbali na changamoto hizo, LHRC imetoa mapendekezo mbalimbali ili kutatua changamoto hizo, ikiwemo kupunguza mamlaka makubwa aliyopewa kamishna wa uhamiaji katika kutoa na kubatilisha hadhi maalum. Daniel Pasco, Mlimani TV, elimu kwanza.